Mheshimiwa Mwijage, serikali iseme tu kama imeshindwa kuzuia bidhaa bandia zinazoingia nchini. Tumeanzisha mfumo wa pia PVOC ambao ni pre-shipment kule kuzuia, lakini mpaka leo bidhaa feki zinaingia. Tumeanzisha hiyo, alafu tukasema tunafanya DI, direct inspection hapo bandarini, lakini bado bidhaa feki zinaingia. Lakini polisi ambao unasema, nilikuwa nasoma kitabu chako, mnataka kutumia mpaka Interpol kuzuia bidhaa feki. Polisi hao wenyewe ndio wanaoshiriki katika mambo hayo ya kuingiza hizo bidhaa feki. Hiyo Interpol gani mtaka kutumia? Mheshimiwa Mwijage, hilo rekebisheni. Lakini Mheshimiwa Mwijage, jambo la tano, swala la gypsum. Gypsum papers zinaingia kwa asilimia 25. Gypsum board zinaingia kwa asilimia 45. Sasa zinapo 25 kwa 25, sorry. Kwa hivyo zikiingia 20 25 25, ushindani ndani ya viwanda vya ndani haiwezekani. Kwa sababu tuna uwezo, kama tuna viwanda vinne vya gypsum ama kama sikosei, lakini vinazalisha gypsum board milioni 25 kwa mwaka. Demand ya Tanzania just ni milioni 10, milioni 12. Sasa tunalinda viwanda au tunabomoa viwanda? Kwa hivyo na hilo pia lirekebisheni.